Mtwara ni moja kati ya mkoa ambao unafanya uzalishaji wa zao la korosho, na Global TV tumepata nafasi ya kufika ndani ya mkoa huu ili kuweza kujionea namna shughuli za uzalishaji wa zao hili zinavyofanyika. Na hii leo tumepata nafasi ya kutembelea mashamba makubwa heka 12, heka 27 kuweza kufahamu namna wanavyofanya shughuli nzima, lakini kwa namna gani hasa wananchi wengine au wanamtwara wengine wanavyopata fursa za kikazi, za kibiashara. Karibu uweze kuwasikiliza wakulima ambao hasa wamejikita katika uzalishaji wa zao la korosho.
Nachozungumza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, toka ameingia mama madarakani miaka hii miwili hii, wakulima tuko vizuri. Wakulima nasema tuko vizuri. Mimi nimepata manufaa mengi sana kwa sababu nimemsomesha mtoto wangu wa kwanza katika mazingira magumu, amefika mpaka chuo kikuu, chuo cha madini, na yupo Dodoma, lakini kwa nguvu ya korosho. Lakini toka amekuja huyu mama, nashukuru dawa tunapata kwa wakati. Matatizo yaliyokuwepo bei bado ni iko chini. Matatizo yaliyokuwepo bei iko chini. Wakulima wa korosho haitusaidii kwa sababu mkorosho mpaka hivi sasa gharama zake zipo juu. Ukiondoa dawa kupewa, lakini gharama za upaliliaji wa mkorosho mpaka upate korosho iliyo katika hali ya uasilia. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachomuomba kiongozi, mama yetu, dada yetu, shangazi yetu, atufanyie utaratibu wa benki ya wakulima kusini, kusudi tutapokwenda kukopa juu shughuli za kilimo basi itatusaidia. Lakini kuliko benki zilizokuwepo sasa hivi hazina msaada na mkulima, zinamkandamiza mkulima. Kulima shamba hili linatakiwa miula minne kama mkorosho ukae kama mkorosho ukae vizuri, kwa sababu mkorosho utakiwa ungue moto. Miula minne hiyo gharama yake ni ndefu sana. Mimi nalima muula mmoja tu huu ulio kwa karibu na kusema ninaweza nikapuliza nikaokota chochote kitu, lakini kama ulivyo wewe binadamu, uoge maji leo ukae mwaka nzima hujaoga, utajisikia vipi? Ndio sawa sawa na huu mmea.
Kwa jina anaitwa Rashidi Kamkumba, ni mkulima wa zao la korosho, napatikana mkoa wa Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani, kwenye mji wetu wa Naliendele, nikitokea mtaa wa Pachoto B. Ni mkulima ambaye na takriban miaka mitatu minne toka nalima hii korosho, na mnavyoona hili shamba liko vizuri, nishafanya usafi, ikiwa na maana huu ni mwanzo tu wa upalizi wa kwanza. Tunapotoka katika upalizi huu na tumepalilia mapema, ikiwa na maana tunaipa mikorosho hali nzuri ya hali ya hewa. Kwa hiyo mikorosho itakuwa na hali nzuri ya hewa, upepo utapita vizuri ndani ya shamba lote. Kwa hiyo baada kufikia mwezi wa 8 mwishoni, na uwezo kuendelea kulima tena kwa visahani, mkorosho hadi mkorosho, kutoka kulima kwa shamba lote. Tunatoa shukrani kama tukiwa ni wakulima wa mkoa wa Mtwara kwa ujumla. Tunamshukuru sana rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kutusaidia pembejeo. Ikiwa na maana kama sio kutufanyia ile support ya kutupa pembejeo, sisi hali ingekuwa ni ngumu kwa wakulima. Hususani kila kitu ingekuwa tunakava wenyewe peke yetu. Lakini yeye ametupa support ya dawa, tunashukuru hilo. Ila tu agizo lingine tunachokiomba upande wa serikali, ile dawa kidogo ifike kwa wakati. Wanavyotugaia kama hivi ishafika leo, tushagawana, basi ikiwezekana kila baada ya wiki inakuja, isiwe inachukua muda mrefu. Ikiwa naona mikorosho sasa hivi ishaanza, kama shamba la kwangu mimi hapa tayari ishachipuza mikorosho, kwa hiyo ni tayari kwa maandalizi ya kupiga dawa moja kwa moja. Kwa hiyo na jambo jingine, ili mkulima aweze kupata tija kwenye uendeshaji wa mikorosho, kwanza kutupa bei kidogo ambayo itatusaidia wakulima, hususani 3500, 3800, 4000 kwa kilo ndio kidogo inatupa tija kwa wakulima, ikiwa na maana gharama za uendeshaji kwenye mikorosho ni kubwa zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.